J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Yes, leo ni siku nyingine tena. Hapa niko na Nassoro, tunapiga story baada ya chama lake Young Africans kuingia dimbani kupambania alama tatu na kuzipata dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia michezo mingine ya ligi kuu Tanzania bara ikiwa imechezwa. Kiukubwa chama lake Young Africans. Nassoro,
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata ushindi, timu yetu kuongeza pointi.
sawa sawa. Young Africans imerejea dimbani, mchezo wake wa 16, mnapata alama tatu muhimu katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa mkiwa na alama 42 kama sikosei, si ndio? Katika ligi kuu Tanzania bara mtani wako Simba Sports Club ndiye ambaye anaongoza ligi mpaka sasa, tofauti ni alama moja. Kiujumla, kwanza tuanzie hapa, msimamo ligi unaionaje?
Ligi msimamo unaongoza kwa Simba kuwa na pointi 43, Yanga 42. Tunaona ushindani upo mzuri, ila kama TFF watasimamia sheria 17.
Kama TFF watasimamia sheria 17, kwamba una wasiwasi wowote au una dukuduku lolote mpaka sasa hivi unavyoona mtani wako akiongoza ligi?
Tunapatwa mashaka sehemu moja. Kuna waamuzi wapo wanne, hao ndo wanaochezesha mechi za Simba, hawabadiliki. Hapo lazima tupate mashaka. Sio leo mimi sitowataja majina, lakini nikizungumza hivi wananielewa. Kuna waamuzi hao wapo wanne, hao hawakosi kuchezesha mechi za Simba. Kwa hiyo waamuzi wengine hamna. Mbona timu zingine kila baada ya mechi wanabadilishwa waamuzi? Kulikoni hapa? Na ndio maana inatutia wasiwasi hata hii habari iliyovuja kuwa baadhi ya viongozi wa shirikisho walikuwa na Mohamed Dewji Dubai,
Hizo ni habari za kusemekana, lakini Nassoro,
zinasemekana na picha zilipostiwa. Sawa, kama kiongozi wa shirikisho kipindi cha ligi inaendelea, huwezi kwenda kusimama na kiongozi wa timu nyingine au kwenda kukaa nje na timu nje ya nchi na timu nyingine, na kati kuna upinzani, lazima watu watakutilia mashaka.
ligi lakini si ilisimama.
Hata ligi ndio ilikuwa inakaribia. Kwa hiyo watu asilimia kubwa kubwa tunaona kama imeenda kufanyika mipango. Tusifichane, kuna muda tuambiane ukweli. Ujue mimi nazungumza hivyo Babu Ali kwa sababu gani? Kipindi cha usajili kila mtu alijitapa kasajili. Kama kila mtu akajitapa kusajili, basi marefa waende kusimamia sheria 17. Marefa waende kuchezesha haki. Ajulikane mbovu nani, mzuri nani. Nani anastahili kwenda kuchukua ubingwa. Watu wenyewe wakiangalia mpira unavyochezwa wataona nani anastahili kwenda kuchukua ubingwa. Au huyu bingwa aliochukua kastahili? Kwa sababu tunafurahia kusema ligi yetu nafasi ya 4. Kama ligi yetu nafasi ya 4, basi uchezwe mpira uone. Na kutolea mfano hii, Babu Ali kaangalie mechi ya jana. Mechi ya jana kulikuwa na madudu mengi sana kama watu wa mpira wameona. Refa alikuwa anawatoa watoto wale kwenye hopu ya mpira makusudi. Refa alikuwa anaangalia Simba akichezewa rafu. Ila Simba hakicheza rafu, refa atizami. Watoto wanakwenda sehemu zingine sio offside, zinaenda kupulizwa offside. Sasa tusimamie sheria 17 za mpira.
Nassoro, mategemeo yako kama unavyodai kwamba refa amechezesha mpira si kihalali, unadhani kwako wewe ingekuwa na ufasaha au kiuhalali 100% Tabora angepata ushindi dhidi ya Simba?
Kama ile mechi ya jana, mechi ilivyoanza tafu. Si ushaelewa? Mechi ilivyoanza tafu. Refa akawatoa wale kwenye mchezo baada ya kufanikiwa maamuzi aliyoambiwa refa, maagizo aliyopewa. Kipindi cha pili akaja kuchezesha mpira. Baada maagizo aliyopewa
Unazungumzia kwamba kipindi cha kwanza kilikuwa akipo, kilikuwa kimakosa.
mengi mno.
Ya refa na lazimeni mengi mno.
Kama yapi?
Kama ulikuwa unamsikiliza mtangazaji wa redio, kwa sababu wengine tunaenda na redio, ungesikia kayatoa makosa mengi mno mpaka akafikia hatua msemaji wa redio, sawa, mtangazaji wa redio, redio si itangazi kwa sababu inaweza kwenda kufungiwa. Amewahi kusema mtangazaji wa redio anasema kabisa huyu refa simuelewi. Sasa kama hivi tunakuwa tunauvunjia mpira heshima, tunaunajisi mpira. Tuchezeshe mpira. Tuone wapi panapovuja.
Mbona kama mmeanza kuwa na wasiwasi hivi wananchi?
Sio na wasiwasi. Sisi tuna ujue naongea hivi baadaye wasije kuona watu wabaya, kwa sababu unajua kuna wengine watachoka kuonewa. Si ushaelewa? Kuna wengine watachoka kuonewa. Sikiliza Babu Ali, mimi sio na wasiwasi. Mimi ninachokitaka hata kama Yanga isibebwe. Si ushaelewa?
Juzi lakini mmepewa penalty mbili Nassoro. Penalty hujaziona zile?
Mimi juzi niliongea moja ilikuwa sio sahihi, moja ipo sahihi, ya pili sio sahihi.
Ipi ambayo ilikuwa sio? Ya pili ilikuwa sio penalty sahihi.
50 kwa 50 hakuna penati.
Max alisukumwa ile.
Na kurudia tena 50 kwa 50 penati hamna. Kama jana ya Mpanzu ile sio penati. Si ushaelewa? Ile sio penati.
Ile ya Yanga ya Max Nzengeli ilikuwa sio penalty.
Kwa sio. Si ushaelewa?
Umekizungumza kifootball Nassoro.
Mimi nataka mimi ujue naongelea mpira. Si ushaelewa? Tuongelee nini mpira? Marefa wakachezeshe. Marefa wakatoe mapenzi. Tunajinasibu timu zetu zimesajili. Na viongozi wetu wametuhakikishia wachezaji wapo. Kwa hiyo ukachezeshwe mpira. Langu ndio hilo, shirikisho likae chini likachezeshe mpira. Watu wakiangalia, kwa mfano kama wanaangalia mechi kama ya jana ile. Kama watu hapo Ulaya wanaangalia ile ni aibu. Uwezi ukakuta mcheza refa wa Ulaya anachezesha mechi kama ile ya jana. Vile kama jana huwezi kukuta Ulaya refa anachezesha mechi kama ile ya jana vile. Hamna.
Nassoro, Young Africans performance unaionaje? Kuna mashabiki wanasema kama ile gusa achia twende kwao imeanza kupotea hivi. Ndege zinapigwa mara washafika golini Yanga, magoli yanafungwa, lakini kuna ile ladha ya football kama imepotea hivi ndani ya kikosi cha Young Africans. Bado Yanga inajitafuta, wanasema ieleweki mpira gani ambayo inacheza.
Basi huyo mtu ukimwona hivi mwambie mpira hajui. Maana gusa achia, Yanga imetoka kwenye falsafa ya Miguel Gamondi kupiga pasi nyingi. Yanga ipigwi pasi nyingi, na ukisikia gusa achia maana ukipata umetoa tunakwenda mbele. Si ushanielewa? Ndio maana gusa achia. Maana gusa achia sio pasi nyingi. Si ushanielewa? Gusa achia ni gusa uachie twende golini. Sio tupige pasi nyingi. Pasi nyingi sisi hatuna haja nazo muda huu.
Lakini Nassoro, kuna ile ladha ya football kama ionekani hivi sasa.
Muda huu Yanga haihitaji laza. Labda tuwaambie mashabiki wa Yanga Afrika. Muda huu si hatuhitaji laza. Muda huu Yanga inahitaji pointi 3.
Muhimu pointi 3 sasa hivi.
Sasa hivi tunataka pointi 3 za ubingwa.
Nataka masuala ya kiufundi zaidi, mnataka muhimu pointi 3.
Sijui mtu ananiambia sio anataka pasi, sio sisi kwanza makocha na wachambuzi kwa upande wa Yanga si hatuwahitaji sasa hizi. Sasa hizi tunaowahitaji watu wanaenda mpirani kuisupport timu yetu. Tunapataje ushindi? Tunachukuaje ubingwa? Ndio kilichobaki. Sisi tushapoteza kwenye klabu bingwa kwa sababu tunakaa tunatoana makosa. Sasa hivi hatuhitaji tena kutoana makosa. Utamkuta mtu anakuambia anatoa makosa ya Yanga. Sawa? Anaichambua Yanga, sijui mwalimu kakosea, sijui nini. Ukija kumtizama hata kadi ya Yanga hana. Na kama ana kadi hata kulipia hajalipia. Unapata kiburi hicho wapi cha kuizungumzia timu ambaye haujalipia kadi au kadi hauna? Hebu tuache kwanza.
Wenyewe hamtaki kusikia maoni ya mashabiki wengine wa soka.
Kama unaipenda timu inabidi ulipie ada. Kwa sababu ukiwa na kadi hapo hujalipia, sawa sawa umebeba kapu halina kitu.
Lakini wengine Nassoro ni wadau wa soka tu, wanatoa maoni yao. Sio lazima mpaka awe mwanachama, anaweza kuwa tu shabiki.
Hawa wadau wa soka si tushawazoea. Hakuna mdau wa soka anapenda kuisifia Yanga Afrika kwa sababu tunajua 99% wadau wote wametekwa. Si tunaona
Kwani kipindi cha nyuma Yanga nao sio ilikuwa inasifiwa Nassoro?
hata uchambuzi wao si tunauona.
Kuna uchambuzi, kuna mchambuzi ukimsikiliza unajua huyu anazungumzia mpira. Sio? Kuna mchambuzi ukimsikiliza unajua kabisa huyu anazungumzia mahaba. Wapo nchi.
Lakini kuna kipindi ilikuwa inaonekana pia kama wako upande wenu wakati timu yenu ikiwa inafanya vizuri zaidi.
Hakuna. Hakuna. Waliokuwepo wachache sana. Ndio hao hao bado wanachambua mpira. Waliobaki waliokuwa wanachambua mpira hata kipindi hicho cha Yanga na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuchambua mpira. Kuna wengine wamekuja kwenye sinia mpira baada ya kuongelea, inabidi waongee ushabiki kama tunavyoongea sisi.
Nassoro, vipi sasa Stephane Aziz Ki tunaona akiwa bado anaendelea na ile trending yake kukosa mipira ya penalty, si mara ya kwanza. Shida nini?
Kwa Aziz Ki kukosa penalti mimi nishazoea, swala la kawaida.
Kwa nini mnampa?
Sasa ukisema kwa nini unampa hilo, unatukosea sisi mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika. Kwa sababu nadhani mpiga penalti anachaguliwa na mwalimu. Huyu ndo atakuwa mpiga penalti wa timu. Si ushaelewa? Kwa hiyo Aziz Ki hakurupuki kwenda kuchukua penalti kupiga. Bali mwalimu amefanya, amemchagua. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi sitokasirika na wala sitolaumu Aziz Ki akikosa penalti. Ni swala la kawaida.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.